Waendesha baskeli wa jijini Dar es Salaam kwa kushirikiana na waendesha baskeli kutoka maeneo tofauti tofauti nchini wameungana kwa pamoja na kusafiri kwa baskeli kutoka Dar es Salaam hadi Ngorongoro, ikiwa ni lengo la kuunga serikali katika kuhamasisha utalii wa ndani. Safari hiyo imeanza leo jijini Dar es Salaam katika eneo la Mikocheni na itaenda kulala Msata, ambapo wanategemea kutumia takriban siku 6 kabla ya kuhitimisha safari hiyo Ngorongoro.
Hii si mashindano in such, lakini kuna matumizi ya chombo cha baiskeli. Huu msafara ni unaitwa Twende Ngorongoro. Ni msafara ambao unafanyika kila mwaka na wapanda baiskeli wa Dar es Salaam wakishirikiana na wapanda baiskeli wa maeneo mengi ambao wanapenda kujiunga nao. Na huu msafara kama tulivyo inavyojulikana ni kwamba sababu yake kubwa ni kujaribu kuunga mkono juhudi za rais wetu Mama Samia kuhamasisha utalii Tanzania, lakini pia kuhamasisha watu kutumia chombo cha baiskeli kama chombo rahisi kwa usafiri, lakini pia cha kujenga afya, lakini kubwa zaidi kuliko yote ni chombo ambacho hakiharibu mazingira kama vyombo vingine kuharibu kwa hewa ya ukaa. Na hii safari itaanza siku hii ya leo kama mnavyoona, na itakwenda mpaka tarehe 23 watakuwa wameshaingia Ngorongoro, 22 watakuwa wameingia Ngorongoro na watafanya utalii ndani ya mbuga za Ngorongoro, na baada ya hapo nafikiri tarehe 24 watakuwa wanarudi hiyo safari yao. Vituo mimi ni msimamizi tu, lakini wapo ambao wameipanga hii ratiba na vituo nafikiri wao watavieleza vizuri zaidi, kwa sababu wana vituo hapa katikati mpaka wanafika Ngorongoro ambapo watakuwa wanapumzika na kulala. Mwito wangu kwa Watanzania kwa ujumla wake ni mambo mawili makubwa. Kwanza kabisa ni kwamba wajue kwamba kutumia baiskeli kuna faida kubwa sana kuliko watu wengi wanavyofikiria. Matumizi ya baiskeli kwanza kabisa yanamfanya mtumiaji wa baiskeli awe na afya njema kabisa. Na kubwa kabisa kuhusu afya, niwaeleze tu kwamba WHO wamethibitisha tangu mwaka nafikiri 85 kwamba wanawake wanaotumia baiskeli wanaondoa uwezekano wa kupata kansa ya matiti kwa pasenti 65. Ni pasenti nyingi sana. Lakini pia inajenga afya ya mtumiaji wa baiskeli. Kubwa zaidi kwa ajili ya faida ya dunia yetu ni kwamba chombo cha baiskeli hakiweki uchafu wa aina yoyote katika anga letu kama vyombo vingine. Kwa hiyo hayo mambo ni makubwa sana kwa matumizi ya baiskeli. Na nawashauri wa Tanzania kwa kweli watumie baiskeli kwa sababu ya kutunza afya zao, lakini pia kupunguza urefu wa misafara. Kwa mfano hapa Dar es Salaam, mtu anayetumia baiskeli kutoka Kawe mpaka Posta na anayepanda daladala kutoka Kawe mpaka Posta, yule wa baiskeli anafika kabla ya mtu wa daladala. Kwa hiyo ni chombo kizuri kwa usafiri pia.
Kwa majina naitwa Hilary Edward Chua, ni mratibu wa Pedal to Ngorongoro, pia ni CEO wa Shine Empire Sport Store. Tumeandaa hii tour ya Pedal to Ngorongoro, dhumuni lake kubwa likiwa ni kutangaza utalii wa ndani, pia kufanya mazoezi kwa ajili ya kujenga afya kwa sababu tunatumia baiskeli, na kikubwa zaidi ni kuwa na mahusiano mazuri na wadau wengine ambao tutakuwa tunakutana nao huko katika msafara wetu. Na msafara wetu unakuwa ni wa siku 6 mpaka tufike Ngorongoro. Kama siku ya kwanza leo tutatoka hapa Dar es Salaam mpaka Msata, ambapo ni kilomita 123. Kesho tutatoka Msata mpaka Korogwe. Tukitoka Korogwe, break inayofuata itakuwa Same. Tukifika pale Same tutatembelea hifadhi ya Mkomazi. Tukitoka hifadhi ya Mkomazi tutaelekea Moshi. Mwaka jana tulitembelea Marangu Gate, lango la Mlima Kilimanjaro, lakini mwaka huu tutaenda kwenye upande wa Machame Gate kule, lango la Machame kupitia lango la Mlima Kilimanjaro kupitia Machame Gate pale. Tukitoka Machame Gate tutaenda Meserani Snake Park ambapo ni Arusha. Tutaweka kambi yetu tena pale ambapo pia tutapata kujifunza swala la utamaduni wa Kimasai. Pia tutaangalia nyoka na kujifunza elimu mbalimbali kuhusiana na nyoka. Pia pale kuna ngamia. Tukitoka hapo sasa break itakuwa Karatu na kesho yake ndo tutaanza kuingia sasa kule Ngorongoro Crater. Tunashukuru pia uongozi wa uhifadhi wa Ngorongoro umetupokea vizuri, imetuma wawakilishi wake. Tunategemea kila kitu kitaenda sawa, na utalii wa ndani kupitia baiskeli inawezekana. Kwenye tour yetu tupo zaidi ya watu 65. Pata picha, kila mmoja angekuwa anatumia gari yake kwenda Ngorongoro, gharama pia ingekuwa kubwa. Lakini pia naona tukitumia usafiri wa baiskeli, kuna watu ambao wamekaa maofisini muda mrefu wanafanya mazoezi.
Takriban wiki nzima wanaendesha baiskeli, kwa hiyo ni sehemu ambayo ya kujenga mwili. Nashukuru sana.
Naitwa Dr. Judith Mashala, mimi ni mtoa huduma wa afya na ni mwendesha baskeli pia. Nitakuwa pati ya hii zoezi la kwenda Ngorongoro. Kwa kweli najisikia vizuri sana kwa sababu sio mara yangu ya kwanza. Hii activity nilifanya mwaka jana, na kutokana na mapungufu ambayo tuliyaona mwaka jana sasa kwenye sekta ya afya, ndio maana mwaka huu nikasema ngoja nitumie taaluma yangu kuweza kutoa huduma za afya tunapokuwa kwenye msafara, kuhakikisha waendesha baskeli wote wako katika afya njema, tunaanza safari salama na kufika salama. Kwa kweli imekuwa ni changamoto sana kwa wanawake kwa sababu mara kwa mara tunakuwa na majukumu mengi sana. Lakini tunazidi kuwahamasisha wanawake wazidi kufika katika activities za mazoezi, maanake watu tuna challenge ya uzito. Tunasema tunatumia vitu vingi sana kujaribu kupunguza uzito, lakini mazoezi ni tiba. Mimi nilikuwa nina mwili mnene, lakini nilivyogundua kwamba baskeli ni kitu kizuri, kimenisaidia sana kuweza kuwa kwenye afya njema. Wenye shida ya vitambi napenda kuwakaribisha sana. Uzuri wa baskeli sasa hivi katika mikoa yote kuna teams. Dar es Salaam kuna team, kila ulipo kuna waendesha baskeli. Jaribu kuwaona barabarani na ujiunge nao ili uweze kufanya mazoezi. Inawezekana kukimbia kukawa ni kugumu, lakini baskeli ni nyepesi sana na inaleta majibu mazuri sana. Asante.